Hapa mambo yani hapa mambo safi kabisa. Wewe mwanangu leo usijali.
Au sio? Mimi mwanangu kama nilivyokuambia, tukitiki namna gani vipi? Kama kawaida. Wewe unaelewa mzee?
Wewe unataka mambo yetu yale?
Umo umo.
Wewe tulia.
Balia, mimi nakukubali sana.
Yaani wewe tulia tu, mwenyewe mtaalamu mwenyewe utamuona. Hiyo fundi.
Fundi eh?
Nyambombawe, nyambombawe.
Nyambomba.
Abantu bigwaga.
Onyambomba we, nyambomba we.
Nyambombawe.
Babu.
Karibu, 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 karibu.
Onyambomba we.
Karibu vijana, karibu. Njoo, njoo hapa, njoo.
Kaka.
Kaa.
Onyambomba.
Karibuni, karibuni vijana, karibuni.
Sana.
Acha!
Usiogope.
Mtaalamu, huyu ni ndugu yangu, nimemleta huyu. Maana alikuwa ana matatizo. Aliniambia bana mimi na matatizo. Nikamwambia mimi na mtaalamu wangu namtumia kila siku, ngoja nikupeleke. Usifeli kama watu wengine. Kwa hiyo mimi nimemleta huyu. Yeye ni yake, yeye anataka mademu wakali, anataka kulelewa. Siogope, tulia. Kwa hiyo mengine ataeleza yeye mwenyewe.
Mtaalamu bwana, na ni shida yangu ni
Ondoa wasiwasi.
kuna mtu namtaka. Yaani namtaka yule mwanamke nimweke hapa. Lakini kila ninavyomtongoza, kila ninavyomfuata ananikatalia. Kila nikimjaribu ananikatalia. Ah, sijui yule sijui mtu wa Irani, yule si Muiraki. Yaani hanikubali kabisa. Sasa nikasema hapana, nikamshirikisha rafiki yangu nikasema wewe upo kwa ajili yangu.
Abantu bagamba kila kintu kirayobokana ha. Ha kitayobokana hano.
Anasemaje? Mpo tayari kwa masharti?
Nipe tu baba.
Urayashobora mashariti.
Anasemaje? Upo tayari kupiga master kwa siku mara 5?
Yaani maana kuzungumza ngumi hapo konfuzi.
Naora kuwagiraho. Utumie sabuni yimfu.
Anasemaje? Huishii hapo, unatumia sabuni ya unga kwa siku mara 5.
Ndio. Sawa baba, hata mkiniambia mara 10 mbona mimi ndo kawaida yangu hiyo.
Yupo tayari.
Wala huwagiraho. Upiga mkitondo kumtagara mwijoro.
Anasema huwezi ukaishia hapo kijana, utaanzia asubuhi mpaka usiku.
Sawa. Hiyo imepita baba, mbona huwa nafanyaga hiyo?
Hagombe binafsi. Inafsi wa mkubwa.
Anasemaje? Inatakiwa hiyo nafsi ya huyo msichana.
Sasa namna kumpata huyo demu, huyo dada, huyo kisura, ninatakiwa nafsi. Sasa kuna dawa hapa nakupeni. Sawa? Na nitatuma kijana wangu ataenda kuchukua hiyo nafsi.
Sawa baba.
Sawa?
Sawa.
Shika.
Ah, mpe huyo.
Unaona hiyo dawa? Unaibona?
Anasemaje sasa?
Anasema unaiona hiyo dawa?
Naiona hii.
Unaiona eh?
Naiona hiyo.
Unaiona hiyo dawa?
Naiona.
Hakikisha unaiweka sehemu salama.
Ugende kumsigira kupitu. Baada ya nafsi kuona.
Anasemaje?
Uende ukaiweke kwenye mto, kichwa chako miguu juu, kichwa chini kwenye godoro, afu na dawa chini.
Ah. Sawa sawa baba.
Sasa nyie nendeni. Hiyo issue nyingine tutashughulika nayo nafsi yake. Sawa?
Sawa baba.
Sawa.
Sisi tutashughulika na nafsi yake.
Sawa sawa. Baba asante.
Usiogope, wape vitu, wape vitu.
Mtaalamu asante sana kushukuru.
Sawa kijana. Karibu tena.
Kwa hiyo
Ndio.
Ah, sawa sawa. Asanteni.